Nikataka kumuuliza kwa nini, lakini nikakumbuka katazo lake la kunizuia nisizungumze kwa namna yoyote ile. Basi nikawa nipo kimya, naangalia tu jinsi dada zangu wanavyohangaika kuuvalisha sanda mwili wangu, mwili uliokuwa pale chini, huku wachawi wenzao watatu wakiwa wamesimama tu wanawaangalia. Nikajiambia sasa, mbona mama yake mdogo Sakina hafanyi chochote? Nikajiambia mbona anaangalia tu. Sasa wakifanikiwa kumaliza kunivalisha sanda, si ndio itakuwa mwisho wangu? Yule mama akawa yupo kimya tu, anawaangalia dada zangu. Dada zangu wakafanikiwa kunivalisha sanda upande mmoja, wakawa wanazungusha zungusha mwili ili kunivalisha upande wa pili, mwili wangu wote uwe umefunikwa kwa sanda, alafu wachukue shuka la nje wanizungushie. Dada zangu wakafanikiwa kunivalisha sanda upande mmoja, wakawa wanauzungusha mwili ili kunivalisha na upande mwingine, mwili wangu wote uwe umefunikwa kwa sanda, alafu wachukue shuka la nje wanizungushie. Wakafanikiwa kufanya yote yale, wakauzungushia mwili wangu wote lile shuka la sanda, mwili mzima. Nikamgeukia mama yake mdogo Sakina kwa vitendo, nikamuuliza vipi? Yule mama akaniambia, shh, kaa kimya, usithubutu kuzungumza chochote kile, utasababisha mabalaa. Nikawa nahangaika kumweleza yule mama kuwa wanauvisha mwili wangu sanda, wakimaliza si nitakufa. Yule mama akawa anasisitiza tu nikae kimya. Nikajiuliza, au huyu mama anataka mimi nife? Nikajiambia ina maana amenileta huko ili nife. Dada zangu wakafanikiwa kumaliza kunizungushia lile shuka vizuri. Yule mama akaniambia, umeona hivyo, wamefanikiwa kuzungusha shuka, sasa wanachukua shuka la mwisho kutoka kwenye mwili wa shangazi yako. Wakifanikiwa kukuzungushia hilo la mwisho, alafu wakafunga mafundo mawili kichwani na mguuni, shughuli yako imekwisha. Nikawa nahangaika sana kumweleza yule mama kwa vitendo kuwa sasa ananisaidiaje, lakini yule mama akawa kimya tu, huku anaangalia kile kinachofanywa na dada zangu. Dada zangu wakanizungushia lile shuka la mwisho walilolitoa katika mwili wa shangazi yangu. Walipoanza tu kunizungushia, nikaanza kujisikia vibaya, nikawa najisikia kizunguzungu, macho yanakuwa mazito. Ghafla nikaanza kupoteza kabisa nguvu na uwezo wa kutazama. Nikajiambia hapa sasa kweli nakufa. Nikakaza macho kuangalia, nikaona dada zangu wanafunga fundo la miguuni. Macho yangu yakawa hayana nguvu tena. Nikajikuta nimefumba macho. Nikawa nataka kuongea, lakini mdomo wangu ukawa mzito sana. Nikawa siwezi kabisa kuongea. Nikajiambia, Mungu wangu, ndio nakufa mimi. Nikawa naona kiza kabisa, kiza kitupu, mwili wote umekuwa mzito. Nikawa natapatapa na nafsi kuhangaika kujizuia nisife, lakini hakuna nilichokuwa naweza kufanya. Ghafla nikahisi macho yangu yamepata nguvu, nikahisi mwili umeachia. Kufumbua macho kuangalia, nikashtuka kumuona Sakina amesimama akiwa uchi wa mnyama, miguu yake inachuruzika damu na ina mikwaruzo ya kama alikuwa akikwanguliwa na kitu chenye ncha kali miguuni mwake. Mikwaruzo ile ndio inayochuruliza damu. Dada zangu wote wakawa wamepigwa na butwaa, wameacha kufanya walichokuwa wananifanyia, wakawa wamesimama Wanamwangalia Sakina. Dada Tunu kwa hasira akasema, kumbe ni wewe binti muuza maziwa. Kisha dada zangu wote wakawa wanacheka kwa nguvu huku wanamwangalia Sakina. Sakina akasema, ni mimi binti muuza maziwa, hamwezi kufanya hiki mnachokifanya kwa kaka yenu. Dada Kisa kwa hasira akasema, wewe unasema hivyo kama nani? Dada Sharifa akasema, mchawi ugwazo bwana, na kila ugwazo ni damuni. Wewe hujaua kwenu, kwa nini uzuie sisi tusiue kwetu? Dada Tunu akasema, binti, hii vita uliyoitaka sio vita ndogo, ni vita kubwa sana na hutoiweza. Mama yake mdogo Sakina akaniambia, nilikaa kimya kwa sababu nilijua tu Sakina hatoweza kukubali kukuona wewe unauliwa mbele ya macho yake. Alijificha kichawi, akawa anajilinda kwa damu yake. Ndio maana umeona amejikwangua miguu inachuruzika damu. Damu yake ndio ilikuwa inapelekea wasimuone na wasijue kama kuna mtu huku uchawini ambaye ndiye alikuwa sababu ya kuzuia kifo chako. Lakini damu yake ndiyo iliyowazuia dada zako wote washindwe kurudi kwenye maisha ya kawaida, wabaki huku uchawini. Walikwama huku. Wakati mama yake mdogo Sakina ananieleza vile, mmoja kati ya wale wachawi wenzie na kina dada akasema, ndiyo maana nilisema naona nywele za usasu mdomoni kwa kaka yenu, lakini hamkunielewa. Dada Tunu akasema, binti mshenzi wewe, ulikuwa unajifanya kuja kuuza maziwa, kumbe usiku ulikuwa unakuja kustarehe na kaka yetu. Dada Kisa akasema, oo, kwa hiyo hapa unatetea starehe yako. Dada Sharifa akasema anatetea utamu wake, lakini amefeli. Sakina akasema, maamuzi mnayo nyinyi, mwache mnachokifanya au sote tukwame huku milele. Wale wachawi wengine wenzao na dada zangu wote wakashtuka. Dada zangu wakawa wanaangaliana. Yule mchawi aliyesema kuwa nilikuwa na nywele za usasu mdomoni akasema, tukwame milele? Hapana, mimi siko tayari kukwama, sikwame hapa, sitaki. Sakina akainua mikono yake yote miwili juu, kisha akatanua miguu yake akasema, mtaamua nyinyi. Tena nimekuwa mstaarabu vya kutosha, mnajua kabisa nisingekuwa mstaarabu ningewaua nyote kama nilivyofanya kwa shangazi yenu, lakini sikutaka tu iwe hivyo. Nilijua kuwa Kisa ndiye aliyekuwa na ugwazo. Ningetaka kuwamaliza, ningewamaliza mapema sana, lakini sikuona sababu ya mimi kufanya hivyo. Sakina baada ya kusema maneno yale akawa yupo kimya. Dada zangu na wale wachawi wengine wote wakawa wapo kimya. Nikajiambia, ina maana Sakina alikuwa anakuja kichawi alafu anafanya tendo la ndoa na mimi, au alikuwa anajistarehesha kivipi? Mbona wananichanganya hawa? Sakina akawaambia, nawasikiliza nyinyi. Dada Tunu akamuuliza, unataka nini kwani wewe? Sakina akamwambia, nataka uhai wa Zube. Angalieni ni damu ya nani itachangamsha ugwazo wa uchawi wenu, lakini siyo ya Zube. Dada Kisa akasogea mbele kumsogelea Sakina, kisha akamwambia, wewe ni nani kwani? Unajiamini nini? Sakina huku mikono yake ikiwa iko juu, ametanua miguu yake, akashusha mkono wake wa kushoto akauingiza kwenye sehemu zake za siri.
Baada ya Sakina kufanya vile, dada zangu na wale wachawi wenzao wote wakainama chini huku wakiwa wamenyoosha mikono yao juu. Mama mdogo wake Sakina akawa anacheka, akaniambia, una bahati sana, binti yangu anakupenda, lakini leo ilikuwa ndiyo siku yako ya mwisho hapa duniani. Nikataka kumuuliza juu ya kile kilichofanyika, lakini nikajikaza, nikajiambia nisije nikaharibu shughuli hapa. Basi dada zangu wakainuka wakaanza kufungua fungua yale mashuka ya sanda waliouvalisha mwili wangu, wakafungua mpaka wakamaliza. Kisha kinyonge wote wakawa wamesimama mbele ya Sakina. Sakina akawaambia, nimewaambia tafuteni damu nyingine, lakini sio ya Zube. Datunu kwa upole akamuuliza Sakina, Zube anajua kuhusu hili? Sakina akamwambia, nimeshawaeleza, lengo langu sio kuwaumbua, lengo langu ni kutetea uhai wa Zube. Kaka yenu hakuna anachojua kuhusu hili. Najua uwezo wa kupigana hii vita mnao, na najua sio rahisi kukubali kushindwa, lakini ni wasihi, tulieni, achaneni na Zube, mwacheni Zube aishi. Sakina baada ya kusema maneno yale akapiga hatua akawa anaondoka. Akatoka pale kwenye duara la wale wachawi na dada zangu, akainama akachuchumaa, ghafla akatoweka. Sakina alipotoweka tu, mama yake mdogo Sakina akaniambia, haya, vita imeisha, tuondoke. Akafanya kama ananikumbatia hivi. Aliponikumbatia ghafla nikakurupuka, nikajikuta niko kitandani chumbani kwangu. Kuangalia pembeni, nikashtuka kumuona Sakina akiwa amekaa pale pembeni alipokuwa amelala. Nikamuuliza, umewezaje kufanya ulichofanya? Sakina akaniambia, kwa jinsi uchawi ulivyo, vita haijaisha, na badala yake vita ndio itakuwa kubwa sana na ngumu sana. Lazima dada zako wahakikishe wanakuua. Najua mambo yetu ya kichawi yalivyo, hawawezi kukubali wachawi sita washindwe na mimi mmoja, hawawezi. Nikamuuliza Sakina, halafu kabla hatujazungumza kuhusu chochote, hebu nieleze ulikuwa unastarehe vipi na mimi? Maana nilisikia dada zangu wakikwambia kuwa unatetea starehe yako isiuliwe. Sakina akatabasamu, kisha akaangalia chini kwa aibu. Halafu akaanza kujifunua lile shuka kimahaba. Akafunua shuka lote akaliweka pembeni, akabaki kama alivyozaliwa. Akaniambia, Zube, ni muda mrefu nimekuwa nikitumia uchawi kustarehe na wewe. Leo naomba nibadilishe ladha, naomba unistareheshe live live, sio kichawi. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.